Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, tunaheshimu bajeti zetu?
Hapo sasa Masai ukitaka kuuliza.
Nakumbuka mada ya kwanza, watu ili pofu ilitoka, tulizungumzia bajeti ya taifa ya taifa, watu pofu ikatoka wakasakama serikali, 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 serikali.
Eh, ya ambayo ya serikali iliyotolewa. Mhm. Mm.
Sasa inageuka sasa, inarudi sasa bajeti yako mwenyewe nyumbani yako, ile kutazama hapa leo kiribiti kuna nini, kuna nini, kuna nini hapa, bajeti hii niweke hivi.
Imewarudia sasa. Mm.
Je, tunaheshimu bajeti zetu?
Mimi naiheshimu bajeti yangu kwa
Mm.
Hai,
sababu kwanza najitahidi kwamba kile kipato changu nachokipata na familia yangu ishaijua natumiaje, yani nishaelewa bajeti za familia yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninapopata ile hela, ninachokifanya kwanza ni kuanza kuangalia mahitaji nilionayo ndani ya nyumba, labda yale ya vitu kama ni vyakula, ni malipo haya sijui ya umeme, ya maji, ya nini, yani naangalia kwanza na mahitaji gani.
Mm.
Mimi naweza kusema asilimia kubwa ya Watanzania hawana uhakika wa maisha. Ukishakuwa huna uhakika wa maisha, sidhani kama unaweza kusimamia bajeti.
mnatumbua
Kusudi nisimamie, niheshimu bajeti yangu, lazima niwe na uhakika wa maisha. Kwa asilimia kubwa ya Watanzania sisi, mtu anaishi kutoka
Uhakika wa maisha kwa maana ya vipi?
kila mnagali
yani tukizungumzia uhakika wa maisha, unajua Watanzania wengi anakula kutokana na anachokipata.
Ah.
Yaani hali kutokana na
Mimi nilijua uhakika wa kuishi, yani kufa, yani
kama anakufa
uhakika wa kuishi tunao kwa sababu tumezaliwa tuna uhakika wa kuishi.
Mm.
Kwamba mtu anakula kutokana na alichokipata, sio anakula kutokana na anachokitaka. Yaani kwamba mimi naweza nikatamani leo nile samaki wa kupaka na ugali, lakini sasa kutokana na bajeti yangu niliyoipata ofisini itanilazimisha nile ugali na dagaa.
Samaki wa kupaka.
Ile inakuwa sio uhakika wa maisha. Pale nimekula kutokana nacho kipata.
Sawa, yani sisi tunachozungumzia ni kwamba chochote unachokipata, kwa sababu tumetofautiana mapato, lakini kile unachokipata unaheshimu, unakitumia kulingana na mahitaji yako, kulingana na kipato chako.
yo
Ndio tulikuwa tunaenda.
ama unakutua tu
Ina maana yani naweza kusema Watanzania wengi wanaheshimu bajeti yao kutokana na mtu akipata shilingi 500 atakula kwa jinsi shilingi 500 ilivyofanyaje aliyoipata. Na akipata shilingi 10,000 sasa tofauti nyingine kwamba mtu anapopata anasahau kwamba jana nilipata tabu, ni bajeti hela nile kama ni bajeti ya jana ile ndogo kusudi niingie nyingine nipate kuifanyaje kuinvest, kwamba siku nyingine nitapokuwa nimekosa ile itakuja itanisaidia.
Mhm. Ehe. Mm.
Sasa sisi Watanzania tulivyo, tunapopata hapo hapo sisi tunafanya ya
Mm.
nakomeza
kwetu,
Kwa maana hiyo hatuheshimu bajeti.
nakomeza
hatuheshimu bajeti. Yani hilo mimi
Kaka kule.
Aha. Mimi kwanza naweza kasema ninaheshimu bajeti yangu.
Ehe.
kivipi naheshimu?
Ehe. Ehe. Kwa sababu kwanza ukiangalia mazingira yangu binafsi ya jinsi ninavyoingiza pesa na jinsi ninavyoendesha maisha yangu. Mimi mwanafunzi nasoma na hapo hapo bado mimi nafanya kazi, ni dereva wa bodaboda au gari za dereva kukodiwa kusafirisha labda hivi tours nini. Ehe. Sasa ukiangalia kipato ambacho ninakipata kwa wakati wote, kwa sehemu yoyote ambayo ninaipata, iwe ni kwenye bodaboda, iwe kwenye gari, iwe sehemu yoyote, mtoto wa kiume huwa anafanya kazi nyingi nyingi. Kwa hiyo popote nitakapoingiza hela yangu, ina maana kwa mfano nimepata 50,000, sawa, natakiwa nilipe kodi, natakiwa nile, natakiwa nijue napata vipi vocha na kiasi gani kitabaki kwa ajili ya kuangalia kesho inakuwaje. Sawa. Kama alivyosema brother hapo, kula inategemea na ninachokipata au ninachokitaka nile, au je ile langu inaniruhusu nile kile ninachokitaka hivyo. Sasa kwa mfano napata 50,000. Kazi niliyofanya nimepata 50,000. Najua hii 50,000 mimi siwezi kuitumia kwa siku moja. Na sio kama nilikuwa sina, chukua ile 50 ile ile. Nitajua 10,000 naweka ndani au 40,000 naweka ndani. Leo nitatumia shilingi 5,000 hadi siku itaisha. Kesho nitakapofanya kazi kwa madereva wa pikipiki, hela ana uhakika kuingiza kila siku. Kwamba kila siku mimi nitaingiza hela. Sitotegemea ile niliyopata jana kula kwa ajili ya kesho. Hapana, najua nitakayopata kesho nitakula na nyingine itabaki kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu sahihi. Naam.
Ndio mimi labda tu niseme mimi na staili yangu ambayo natumia kuheshimu bajeti yangu na inanisaidia sana. Niwape na wenyewe watumie, naweza kawasaidia ama
Eh, we toa.
Tupe, tupe.
niwape nisiwape?
Tupe, tupe.
Tupe.
Niwape ya kwangu mimi, hela yangu ya mshahara sikamati, sichezei.
Mm.
Mhm.
Kuanzia mwezi inaanza mimi nakopa watu. Nakopa watu. Nakopa watu. Ikifika mwisho wa mwezi nakamata ile hela wanadai tena. Nalipa.
Eh.
Basi nabaki tu.
Sasa hapo pale
Hiyo sasa
Sishike hela yangu,
bajeti vipi?
Yaani
situmii hela yangu.
Sasa unakuwaje?
Nakopa.
Hiyo hapo
mimi naweza nikasema Watanzania tuishi.
Japo nilikuwa
Ama ndio hiyo hiyo.
ndio hiyo hiyo.
nategemea sijui anatupa mfano gani.
Sasa umeirudia.
Mimi naweza nikasema
Ndio matatizo kweli.
Mimi naweza nikasema haya.
Kaka, ngoja tumsikilize kaka kwanza hapo naye.
Tuambie na wewe unaheshimu. Mimi naheshimu kwa staili hiyo. Sijui wewe mwenzangu naheshimuje wewe.
Da, ni kweli mi kwanza inanilazimu niiheshimu bajeti yangu, kwa sababu hata nisipoiheshimu mimi ndo nitakayeathirika. Mtu wa kwanza mimi ndo nitakayeathirika.
Aya, ile makati ya kwenda kwenye kona yetu ya kichekeso inafika, haina haja ya kusema sema sana. Twende tukatazame kona ya kichekeso leo. Salama.
Salama vipi?
Safi. Nipa mkate hiyo hapo. Hiyo mfuko nzima shilingi ngapi?
3500.
Aya, kamata. Ngo.
Vipi, niko kwenye mfuko?
Hamna.
Ah.
Halo. Ama niweke kwa mfuko basi. Nasema? Ya kulinda.
Eka.
Siku ngapi? Ananipa 200,000. Oya ya, kasi hiyo atakuwa lini? Tanitwangia basi simu. Aya. We, leta, nataka hii hela yote kisha hapo.
Upe nini?
Sijui nibebe nichukue ama nibebe duka wote.
Ubebeluka?
Ndio, hela yote mpaka kisi.
Wenga kusalini ni wewe.
Wote hii.
Hiyo 8,000.
8,000.
8,000 hiyo.
Ngoja ngoja, kamata kiasi, kamata. Simu ana vibrate, ngoja nikamate hii, kamata hii. Halo, anapiga yule nani? Ah, basi amwa pole. Halo. Ndio. Hamna tena. Iko bana, uliza tena bana. Hamna. Hello, hello.
Nini?
Dulisha tu hela yangu.
Nini?
Si basi nidulisha mzigo wako.
Ah.
We, ndugu.
Masai. Masai tusivurugane.
Ndugu, kamata. Aya basi, kamata.
Sasa nisikilize. Mimi najua kuuza, sijui kurudisha.
Nacheza na mimi. Wewe nacheza na wewe nafikiri mimi sio mjinga kama wewe.
Nini?
Nipe hela yangu, nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Mtoka hapa.
Nipewa dili, eh.
Shika, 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 shika vitu vyako.
Nipe hela yangu. Unamwona huyo, unamwona huyo.
Shika vitu vyako.
Hiyo ndio ilikuwa kona yetu ya kichekeso, lakini mada yetu bado inaendelea, usiamuke, tulia hapo hapo.
Zamani mimi nilikuwa nikichukua pesa, nikishaweka mlungula wangu mfukoni, nikiingia hotelini siulizi ya kwamba chakula bei gani.
Mm. Mm.
Mimi nakula kwanza, nakula nachotaka, afu baadaye ndio nauliza shilingi ngapi. Lakini alivyoingia mfalme pombe, kwa kweli imebidi nikifika kwanza hotelini, kwanza nauliza bei ya chakula.
Mm.
Alafu baadaye ikibidi ndio tunaanza kama biashara za Kimasai, nipunguzie, nipunguzie, nipunguzie.
Mungu
Umeona? Kwa sababu sasa hivi bwana, sio siri, hakuna hata mmoja aliyeingia darasani kufundishwa kuitumia ile budget.
Eh.
Anaingia mtu anauliza, anauliza bwana shilingi ngapi, shilingi ngapi, ndio anajua kutumia. Na inapofikia usiku anajua, najua kabisa kwamba nimelala na shilingi kadhaa, nimetumia shilingi kadhaa, kwa hiyo kesho nifanye mchakato, niache shilingi ngapi nyumbani na niondoke na shilingi ngapi.
Mm. Mm.
Na siondoki na zaidi ya 5,000, maana najua nikiondoka nao zaidi ya 5,000 kule sitaingiza zaidi. Kwa hiyo inabidi niwe na uchungu sana ili kule nikaingize tena pesa nyingine.
Asilimia kubwa ya watu wengi wanapenda kutembea na pesa nyingi bila sababu ya msingi. Yaani mtu anaweza akawa hana matumizi, haendi kwenye matumizi, ila tumezoea yani mtu kwenye wallet yake kama alikuwa amepata 500,000, 200,000 anajaza mwendo. Ina maana ile nayo inakuwa inakushawishi kwa upande fulani. Unaweza kapita mtu ulikuwa una bajeti ya kununua t-shirt lakini imepita kwa sababu una mfukoni kiasi kipo, unazama, unatoa. Hujakaa vizuri kapita machinga, ana viatu vizuri. Ulikuwa una bajeti unafanyaje?
Unanunua.
Unazama, unatoa. Yaani kwamba tukikupewa elimu, mimi na imani kwamba tusiwe tunatembea na pesa nyingi, yani pasipokuwa na sababu.
nja
Kama mimi naenda posta sina matumizi. Nauli ya posta shilingi ngapi? Bana shilingi 500. Nabeba 500 yangu na emergency labda 500. Ina maana siwezi nikafanya matumizi ya zaidi ya shilingi 500. Au huo utaratibu kwa mfano kama usafiri huu, kama ilivyokuwa kwenye kampuni ya UDA kwamba unanunua kadi unaweka hela mule, huo ukifika wanakata nauli yao. Tena unaweza kutoka nyumbani wala kutembea na hela utembei, unatembea na kadi ukiwa na uhakika kadi hii nitaenda sehemu fulani nitakula, kadi hii nitaenda sehemu fulani nitapanda basi, kadi hii nitaenda sehemu fulani nitapata vocha.
basi. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook. Tupa maneno yako hapo. Kama na wewe unaheshimu bajeti yako ama uheshimu, sema hapo. Siogope kusema, weka hapo. Na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, utaona tunaweka hapo, tunaelekeza tu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo. Tunatupa maneno yetu hapo ya ramani hapo.
Mm.
Kama kawaida. Enda Instagram andika Minibuzz TZ, utatupata. Natupa mpira kwako.
Uko wapi mpira wenyewe?
Watoto iniiba. Watoto iniiba mpira nilikuwa nachezea, watoto iniiba.
Twende tukaangalie Buzz Pop.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, ni nini madhara ya kuwepo kwa waandishi wa habari wasiokuwa na taaluma? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa wananchi.
Madhara pale mimi nafikiri yapo, kwa sababu kwanza anakuwa anafanya kazi ambayo haijui.
Hatupata taarifa ya habari ambayo ni sahihi.
Kama vile wanaweza wakaandika habari ambazo si za kweli, zikasababisha ugomvi, zikasababisha watu kuuana.
Kwa hiyo mimi nafikiri hapo kuna madhara, kwanza atapotosha, atafanya kitu ambacho hakijui.
Atachukua taarifa ambayo hana uhakika nayo, haiko sahihi, atatangazia wananchi nao watakuwa wanaipata ambayo ipo sahihi.
Baada ya Buzz Pop, Masai kanitupia mpira hewa na mimi namrudishia mpira hewa.
Na mimi nakamata mpira hewa na mimi natupa mpira hewa kule kwa Bongo 5. Nasema tembelea Bongo 5, soma habari moto moto, tazama habari ya michezo, tazama habari ya kimataifa, tazama habari nchi yako inaendaje, uone hapo. Na kama unataka kutazama kipindi yetu ya Minibuzz unakosa kutazama kwenye televisheni, ilibanwa sana na kazi ya kujenga taifa, utaikuta hii kipindi yetu hapo hapo kwenye Bongo 5. Tazama hapo hapo utaona. Na ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, unatoromoka chini kidogo, unaona, unatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.